Matumaini yangu kwamba uko salama, hujambo na karibu katika mazungumzo yetu ya leo. Tuko hapa Kikodep Bombolulu ambapo leo tunazungumzia masuala mazima ya kuhusiana na climate change ama mabadiliko ya hali ya anga. Tutakuwa tunaungana na watu tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya climate change. Je, yameweza kuathiri vipi wakazi wa maeneo ya huku? Wacha tuungane na dada yetu hapa, atakuwa anatuelezea majina yake rasmi na yeye climate change imemuaffect namna gani.
Kwa majina naitwa Deborah Nzisa, naishi mtaa wa Mshomoroni na climate change imeni affect sana sana katika movement.
Naam. Ndio.
Kukinyesha sana siwezi move na wheelchair.
Ndio.
So unapata hata kwenda dukani, kwenda hata shughuli shughuli zangu za mtaa siwezi maneuver.
Ndio.
So mpaka nitumie tuktuk, tuktuk wanapandisha bei, no. So imeni challenge sana sana.
Kimaoni yako wewe, je, jamii unaiona ina respond vipi na masuala mazima ya climate change kuhusiana na vile ambavyo inabadilika hapa na pale?
Jamii pia na wao pia okay, wana complain cause unapata ile mtaa yenye naishi manyumba pia yanafurika.
Naam.
Mtu amelala usiku, asubuhi anapata kuna flood.
Ndio.
So documents zake zote zinaharibika. They are not at, hawako na amani kabisa, hawafurahi.
Je, unahisi labda serikali hii ya kaunti na serikali kuu ya kitaifa inaweza ingilia wapi kusaidia hali hii ya madhara haya ya mabadiliko ya tabia nchi na pia kusaidia jamii kabisa?
Ni okay, ni first wanafaa wasaidie katika first aid pia kama wamepoteza like okay, vitu zenye zimepotea haziwezi rudi back, but at least watafutie place yenye wanaweza ishi kama wamefurikiwa.
Naam. Ndio.
Kwa majina naitwa Ruth Machocho.
Ehe.
Mimi ni persons with disability.
Naam.
So na disability yangu ni kwamba ni physical. So natumia device inaitwa prosthetic kutembea, na climate change inaniathiri.
Ndio. Ndio.
Yaani itaniathiri hata nijikinge vipi, kwa sababu mguu wangu haufai kushika maji.
Ndio. Ndio.
So unapata kwa mvua ikinyesha ama kuflood, hapo inakuwa ni tatizo kwangu, manake kama ni kuvuka ama kuvuka maji ama kama ni kutoka kwa nyumba, tayari naanza kupata stress, natoka vipi?
Ndio.
Manake nafaa kulinda mguu wangu usipate maji. So naweza sema climate change imeniathiri tayari, manake kila kukinyesha ama kila kukikuwa na flooding, naanza kupata wasiwasi, inakuwa vipi? And it's not just about me, pia nini general to persons with disability, especially physical, kama unapata mtu akitumia wheelchair, unapata mtu akitumia crutches, kukikuwa na flooding, tayari hapo sisi tumeathirika. Yeah.
Asante.
Na mambo mengi pia katika tu effects za climate change zinatuathiri sisi sana. Unapata hata kukikuwa let's say na disaster management, watu kila mtu anakimbilia nafsi yake, lakini wanasahau kuna mlemavu huku nyuma anahitaji usaidizi. Kuna mmoja hata kama watatengeneza hizo nini temporary safety dhows, kumetokea flooding, unapata kama ni mtu mlemavu lazima abebwe aingizwe kwa lile dau, lakini utapata watu wanakimbilia mwanzo kujisaidia wao ndo ifike. So climate change in general affects persons with disability.
Na kusalia wito wako kwa county government, ungetaka ni wafanye nini kuhakikisha nanyi pia matakwa yenu yamesikizwa?
Ndio, ndio. Watuweke kwa kipaumbele, watuweke kipaumbele, manake sisi ni watu ambao ndio tunaweza jisaidia na devices zetu ambazo tunazitumia, lakini tunahitaji usaidizi zaidi.
Serikali ya kama gani?
Ndio. So wanaweza come up with a disaster management action whereby wakiingia on the ground wanapatia kipaumbele persons with disability, watoto, alafu ndo waende watu wengine. Unaona sasa kumetokea jambo kama hilo, siwezi kimbia, siwezi ruka. So maji yakikuwa mengi kwa persons with disability, hata anaweza aga dunia hapo, si ndio? Maji kama yamepita mengi, kama kuna last time pale maji yalikuwa yanaingia mpaka kwa madirisha za watu, kwa manyumba za watu. Napata kama ni persons with disability ama ni mtoto ako na disability, anaweza drown na maji. Ndio. So wapatie kipaumbele wakikuwa na hiyo disaster management docket, mwanzo wanaanza kusaidia persons with disability, watoto, alafu sasa the general public.
Kwa majina naitwa Hassan Ramadhan, natokea maeneo ya Likoni. Leo niko hapa Kwa sababu ya mambo na hali ya anga.
Ndio.
Kama mimi venye ambavyo nimeona hali ya anga venye imeniathiri hapo nyuma, kwanza imeleta mchafuko kwanza wa bahari, kitu cha kwanza.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Imefanya weather imebadilika, hakueleweki.
Mhm. Mhm.
Hata katika hawa wenzetu ambao wasiokuwa na miguu, yani katika kutembea kwao imekuwa ni shida.
Mhm. Mhm. Labda unataka watu wajitokeze namna gani katika hali nzima hii ya kuweza kudeal na hii climate change? Wafanye vipi wanajamii?
Mi kitu ambacho bana ningeomba,
Wanajamii wafanye shughuli gani kama vile mfano kujenga nyumba zenye ziko na ramps mahali?
mi kitu ambacho ningeomba jamii ishughulike katika kujenga katika hali ya mazingira mazuri, kwa sababu ukiangalia nyumba zetu zimejengwa hapa na hapa, yaani ni vichochoro ambavyo hata kukinyesha ama kukifanyika mafuriko pia inakuwa ni hatari kwetu sisi na kwa wao.
Ndio. Exactly. Naam. Ndio. Ndio.
Kwa majina naitwa Bernard Omolo, mimi ni chifu wa Maweni, eneo hili la Ziwa la Ng'ombe.
Ndio. Ndio. Asante. Labda tukianza na swala zima la mabadiliko ya hali ya anga ama tabia nchi, eneo lako limeathirika na hali hii au la?
Eneo langu limeathirika sana, maana sisi eneo hili la Ziwa la Ng'ombe liko chini na maji hutokanga juu, mvua ikinyesha inakuja alafu inatuadhiri huku chini.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
Kama haswa eneo la katika hospitali ya Ziwa la Ng'ombe pale kukinyesha tu hata mvua ya dakika 30 ya kuingiliki mpaka uingie pale na dawa.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisi hiyo mabadiliko ya anga huwa inatuadhiri sana sisi kama wanaziwa la Ng'ombe.
Ni hali gani ama ni makosa gani ambapo jamii huwa inafanya ambayo inasababisha hali kama hii endapo imetokea, mfano mvua imetokea, je, jamii inakosea wapi?
Mahali jamii inakosea sana sana ni ujenzi ya kiholela holela, na pia hapo nitalaumu watu wa county, watu wa planning.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana mtu maji huwa iko na njia yake, na njia ya maji ikijengewa ndio inaleta hii shida yote.
Ndio.
Kama serikali ya county ingekuwa imara kabisa, watu wangejenga kwa njia ya maji, hii mfuriko ingekuwa inakimbia mpaka baharini vile ilikuwa ikienda kitambo.
Mhm. Mhm.
Yes.
Na tukiangalia ushirikiano huu ambao umezungumzia wa county government na wakazi, labda wito wako ungependa county government iweze kuingilia wapi katika swala hili la mabadiliko ya tabia nchi?
County government maana ndio imeruhusu watu kujenga katika manjia za maji.
Ndio.
Watutafutie vile maji zitatoka katika mitaa, sana sana katika hizo facilities kama Ziwa la Ng'ombe dispensary na mabarabara zenye za kupitwa.
Mhm. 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 Naam.
Yes, sisi tutashukuru kwa hiyo.
Wito wako kwa jamii wafanye vipi ili kuepuka hali kama hii ya magonjwa ya maji taka na pia vile vile mabadiliko haya ambayo yanaendelea kutukumba kila siku?
Kila ningeambia wakaji wa eneo langu la Ziwa la Ng'ombe ni kuwa maisha ni yako.
Naam. Mhm.
Chukua tahadhari na pia uhakikishe kuwa umelinda zile sheria za afya ili usidhurike wewe pamoja na mtoto wako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes.
Labda kuna mtu tu hajui ziwa la Maweni ama ziwa la Ng'ombe inapatikana wapi kwa ajili ya kuweza kuelewa zaidi pale nje.
Ziwa la Ng'ombe Maweni location ni Ziwa la Ng'ombe ward.
Mhm. Mhm. Naam.
Inapatikana katika Kongowea Division, Nyali Sub County, Mombasa County.
Naam. Mhm. Asante. Ikiwa basi tunatamatisha katika mahojiano haya ambayo tumeweza kuzungumza masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi ama hali ya anga, tuko naye Executive Director wa DAYO ama ni msimamizi mkuu ama boss mwenyewe atakuwa anatuelezea, je, shirika hili la DAYO mwanzo linajihusisha na nini, kisha tufike kabisa atueleze masuala mazima haya ya climate change ama mabadiliko ya tabia nchi ama hali ya anga. Karibu sana.
Kwanza shukran kwa kunipatia nafasi hino.
Naam.
Kwa majina naitwa Sef Jira, nikiwa nafanya kazi na Dream Achievers Youth Organization.
Naam. Mhm.
Ni shirika la vijana ambalo liko na takriban miaka 19.
Mhm. Mhm.
Mwaka uno mwezi wa 5 tuta celebrate our 20th birthday.
Mhm. Mhm.
So hiyo ingekuwa ni mtoto angekuwa na miaka 20 sasa.
Mhm.
So tumekuwa kwa game ama kufanya masuala ya jamii kwa takriban miaka 19 kwa sasa.
Mhm.
Na kulingana na swali lako ulizouliza la kuwa shirika letu linafanyaje kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, ni kuwa tuko mstari wa mbele na kuna project tunafanya ambayo inaitwa AJEX.
Mhm. Mhm.
Ni project ambayo inasimamia gender based violence, na vile vile pia huwa tuna integrate masuala ya climate change ili Kugusia kila mahali na kufanya ile integration ionekane ya kuwa sisi nasi pia tuko mstari wa mbele kupigania masuala ya tabia nchi.
Mhm.
Sana sana sisi huangalia mafuriko, huangalia pia ni vipi ambavyo wananchi wanaweza kujiepusha wakati wamepewa taarifa ya kuwa kutakuja mvua kali. So sisi yetu ni kupeana hamasa na kuhakikisha kuwa community ama jamii imeparticipate kukinga ama kuzuia mahatari ama maafa ambayo yanatarajiwa. Asante.
Asante.